Bwana Yesu asifiwe. Nimefika upande usala Yesu. Bwana asifiwe. Siku moja watu wawili, biik che ole odeny, watu wawili walibishana. Mmoja alikuwa mhubiri na mwingine mwimbaji. Swali ambayo walikuwa wakibishania, nani ni mkubwa kushinda mwingine? Mwimbaji akasema, "Hapana, mimi mtoto akizaliwa ninaimba, hata kabla hajabatizwa ninaimba, na hata siku ya harusi bila mwimbaji hakuna kazi." Ule mhubiri akamwambia, "Hapana, mimi ndio niliitwa, mimi ndio nabatizanga watoto wadogo, hata kuombea wakizaliwa." Alafu Yesu akaja miongoni mwao, na Yesu akawaambia, yeyote ambaye anataka kuwa mkubwa ni lazima akuwe kama mtoto mdogo. Mwimbaji na mhubiri wote wameitwa, wote ni watumishi wa Mungu na wote ni wa maana. Hakuna mkubwa kushinda mwingine, wote wameitwa kueneza Injili. Mwingine anatumia, wote wanatumia sauti, mwingine sauti ya kuongea na mwingine sauti ya kuimba. Kwa hivyo kazi ambayo mmetumiwa, Mungu amewatumia kufanya kama Pokot Praise and Worship Team, ni kazi kubwa na Mungu amewaita. Leo nataka kuangalia maneno machache kuhusu hii huduma ya uimbaji na uhubiri. Katika kitabu cha Mathayo 10:16, Yesu akasema, "Ninawatuma, ninawatuma kama kondoo ndani ya mbwa mwitu. Muwe werevu kama nyoka, tena wapole kama njiwa." Leo nataka kusema sisi tumeitwa kwa kazi kubwa ya kueneza Injili. Na kama tumeitwa kwa hii kazi, kuko na maadui watatu katika kitabu cha Mathayo 10 imesema. Jambo la kwanza, anasema mjikinge na watu. Jambo la pili, mjikinge na uadui. Jambo la tatu, mjikinge na kupakwa matope na maneno mabaya mkiwa katika kazi ya Mungu. Na tutajikingaje? Jambo la kwanza, sisi ambao tumeitwa, ni lazima tuwe werevu kama nyoka.